Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu. Mungu awabariki sana. Mimi sina cha kuwalipa nikisema Mungu awabariki. Naongee kidogo. Amen. Uko vizuri? Chapa injili. Baadaye atakuja Askofu Laki. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye Roho Mtakatifu atanionyesha nani aingie hapa. Maana bado kuna masomo mengi hawajafundisha hao walimu wa chuo chetu.
Amen.
Haleluya, mtu mmoja.
Kongamano oye! Kongamano safi! Shangilie Bwana kwa siku ya leo mahali hapa. Basi kipekee na furaha kusimama mbele yenu. Awali ya yote napenda kumshukuru Mungu aliyeniwezesha, na pia naomba kwamba Roho Mtakatifu aniongoze niongee kwa shauri lake, bali nisiongee kwa shauri langu. Pia nitakuwa ni mchoyo wa fadhila kama nisionyesha shukrani zangu kwa askofu wetu kwa kuniona, kwa kunipa nafasi hii. Basi moja kwa moja nitaenda kwenye somo langu. Maneno ya Mungu yanasema kwamba bali tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, nayo yote. Bali tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, nayo yote. Tunaposema kwamba ufalme wa Mungu na haki yake, kwamba tunaongea ile habari njema ya ufalme wa Mungu. Amen. Na tunaposema hayo yote mtazidishiwa, ni yale mambo ya mwilini, yale mambo ya uponyaji. Lakini katika kipindi hichi cha watu wa mwisho, tukielekea siku ya mwisho, kimekuwa kikipenda sana yale yote yatakayozidishiwa, kimeacha kupenda ufalme wa Mungu na haki yake. Siku ya leo, mtu wa Mungu, nataka nikwambie kwamba ni heri unapotoka mahali hapa siku ya leo upende haki yake na ufalme wake, na hayo yote yatakayozidishiwa. Ni heri twende mbinguni tukiwa wadhaifu katika mwili huu, lakini roho zetu zikawe safi. Amen. Basi somo langu linasema utakatifu. Utakatifu. Basi nitaanza na kipengele fulani. Kuna tofauti moja nataka niziweke kwenu mzione na nini. Nataka niongee kidogo kati ya mwizi na mwivi. Sasa kama mnanisikia, mwivi. Mwizi na mwivi. Amen. Naposema mwizi ni huyu ni mtu ambaye anaweza kaingia kwenye nyumba ya mtu. Anapoingia kwenye nyumba ya mtu anaweza akapora, akachukua pesa, akachukua kabati, akachukua TV. Huyu ni mwizi. Lakini napoongea mwivi, mwivi huyu anapoingia kwenye nyumba ya mtu ana uwezo akachukua fedha, anaweza akachukua kitu chochote, lakini huyu anakuwa ni zaidi ya mwizi. Kwa sababu gani? Huyu akishachukua vitu hivyo hawezi kuacha hivi hivi. Huenda anaweza akakupiga, huenda anaweza akakujeruhi, huenda anaweza akaua kabisa, au anaweza hata akabaka. Huyu ni nani? Huyu ni mwivi. Lakini katika hali ya binadamu tumezoea kwamba haya mambo tunayaona katika hali ya binadamu, lakini la hasha, hata katika Mungu, Mungu mwenyewe anaweza akaja kwetu kama mwivi endapo tutakuwa hatujakaa katika hali ya utakatifu. Maana Mungu anasema kwamba ukisoma Ufunuo Yohana 16 mstari wa 15 inasema kwamba tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake asiende uchi. Amen. Kimungu naposema uchi ni kwamba huyu mtu tayari yuko dhambini. Ukisoma Biblia Mwanzo ile sura ya 3 pale, Biblia inasema kwamba baada ya Adam na Eva kula lile tunda wakajikuta kwamba wako uchi. Lakini mwanzoni walikuwa wamezungukwa na utukufu. Baada ya kula tunda wakajikuta wako uchi. Biblia inasema kwamba wakajitengenezea mavazi kwa kutumia majani, wakajistiri. Kwa dhambi ilianzia pale. Amen. Basi je, kwa Baba mwenyewe. Amen. Aongee dhambi zake. Kwa maana tunapoongea dhambi zetu tunakuwa tumejifungua au tunakuwa tumemwaibisha shetani. Ili tuingie kwenye utakatifu lazima tumwaibishe shetani. Kwa hiyo mtu akishaomba sala ya toba, sala ya toba ni kwa nguvu kidogo. Kwa hiyo anatakiwa aingie kwenye maungamo yeye mwenyewe, amfuate Baba, amwambie kwamba Bwana, mimi dhambi zangu nimefanya hizi na hizi na hizi na hizi na hizi. Hiyo ni kwa sehemu. Hatua ya pili, huyu mtu anatakiwa aingie kwa kamili. Kwa kamili kivipi? Lazima uje mbele ya kanisa wewe mwenyewe, mbele ya madhabahu, uongee dhambi zako. Hapo ndipo kwenye kamili. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Tunaposema hivi, unapokuja mbele za watu, unapoongea ni kwamba pale umekuja kujidhihirisha mbele za Mungu na kumkataa shetani moja kwa moja. Hapo ndipo kwenye utakatifu. Ndio maana somo langu nikasema utakatifu. Pasipo hapo inakuwa la tunafanya kitu chochote. Kwa hiyo sala ya toba ni nzuri, lakini lazima ufikie kwenye maungamo ya kweli.
Lakini acha nizungumze juu ya kupokea ahadi au lakini mtapokea nguvu. Ujumbe nitakaozungumza, lakini mtapokea nguvu. Mwambie mwenzako, lakini tutapokea nguvu. Na sio wakati mwingine, ni sasa, na sio siku nyingine, ni leo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hana ahadi za uongo. Mungu akisema amesema, akisema mtapokea nguvu, kaa tayari kupokea nguvu. Tumuombe Mungu. Baba, asante kwa wakati huu na saa hii. Asante kwa roho hizi zote ambazo umezikusanya hapa na nafsi zote kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa maono aliyokuwa na mtumishi wako kwamba ni mwaka wa kutiwa nguvu. Basi ukathibitisha watu wako wanaenda kutiwa nguvu mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo, tuseme amen. Sema amen. Neno la ujumbe huu tunalipata katika Matendo sura ya kwanza na mstari wa 8. Matendo sura ya kwanza na mstari wa 8. Matendo ya Mitume sura ya kwanza na ule mstari wa 8. Biblia inasema, nitasoma Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, neno la Mungu inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na hata Uyahudi wote. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu alijua kutakuwa nyakati tutakuwa hatuna nguvu za kukabiliana na Ibilisi. Na Yesu alipokuwa anaondoka, akajua kanisa litabaki katika hali ya hofu nyingi, kwa sababu ilikuwa ni kipindi hicho hicho alichokufa na kufufuka na akapaa mbinguni. Akajua kabla hajaondoka lazima tupokee nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akawaagiza wanafunzi wake wasitoke pale gorofani mpaka watakapopokea nguvu hii. Nguvu hii sio nguvu kama tunazozipata kwenye kula chakula. Nguvu hii sio nguvu tunazozipata kwenye miili yetu, ni nguvu ambazo tunazipata kwenye roho. Amen. Ni nguvu za roho za kukabiliana na kuharibu kazi za shetani. Shetani ni adui yetu, anatufuata kila siku, anataka kuchinja, kuua na kuharibu. Lakini ukiwa na nguvu, shetani hatakutikisa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na leo hii natangaza kwamba tunaenda kupokea nguvu katika jina la Yesu. Hii ni neema ya kipekee kwa sababu nyakati za Agano la Kale watu walikuwa hawapewi nguvu hii, walikuwa ni wachache tu kama kina Musa, manabii wachache kama kina Yeremia na Isaya. Lakini nyakati za kanisa, Yesu amesema wote tutapokea nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 11. Hesabu sura ya ile ya 11, kitabu cha Hesabu sura ile ya 11 na mstari ule wa 26 mpaka 29, utaona jinsi ambavyo ilikuwa ili mtu apate nguvu ilikuwa ni nyakati hizo. Na akionekana mtu mwingine ana nguvu za unabii, ana nguvu za kiroho, alikuwa anakataza. Tunasoma mtu mmoja kijana, mstari wa 27 anaanzia, mtu mmoja kijana akapiga mbio akaenda akamwambia Musa, akasema, Eldadi na Medadi wanatoa unabii kambini. Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Mungu tangu ujana wake akamjibu akasema, ee bwana wangu Musa, uwakataze. Musa akamwambia, je, umekuwa na wivu kwa ajili yangu? Ingekuwa heri kama watu wote wa Bwana wangekuwa manabii na kama Bwana angewatia roho yake. Haleluya. Musa alikuwa mpole. Musa akasema ni heri, yani baraka kwa watu 5:17 na 18, Biblia inasema hivi: itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukishajazwa nguvu wewe ni kijana, tayari wewe ni mtumishi. Ukishajazwa nguvu wewe ni mwanamke, ni dada, tayari wewe ni mtumishi. Kwa sababu nasema siku za mwisho wanaume kwa wanawake watapokea hiyo nguvu kwa ajili ya utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Historia ya uamsho wa kanisa la kwanza ilitokana na watu kupokea nguvu. Haleluya. Na mimi naamini hapa Kahama, kwa sababu pana jeshi lote tukijaa nguvu tutaibadilisha Kahama katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa mtu mmoja tu alipokea nguvu hii, anaitwa Filipo, akaiendea Samaria, akaibadilisha, ni zaidi sana watu mamia tulioko hapa tutaibadilisha, sio Kahama tu, na Mwanza na Shinyanga na Tabora na nchi nzima, kwa sababu nguvu hii tunaambiwa tutauendea ulimwengu. Sio nguvu itaishia Kahama. Hii nguvu inayopatikana kwa Mungu itatufanya hata tuende mwisho wa nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kazi ya nguvu hii inatusaidia, nguvu hii kuweza kusimama kwa ujasiri, kuweza kumshuhudia Kristo ni mwana wa Mungu, kuweza kushuhudia kwamba hakuna wokovu bila Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu hii ni ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na nguvu hii inatusaidia maisha yetu kubadilika, inatuondolea uoga. Ulikuwa na uoga, ukishapokea nguvu uoga unaondoka, unakuwa jasiri kama simba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu ambao wana nguvu ya Mungu ni wajasiri. Ukiona watu wajasiri, ukiona watu wajasiri wanaanza kusimama na kumzungumza Kristo hadharani bila uoga, wanaanza kutetea haki bila uoga, maana wamepokea nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Wenye haki ni wajasiri kama simba. Wenye haki ni wajasiri kama simba, lakini waoga wanakimbia wasipofuatiliwa na mtu. Upokee nguvu ya ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Tunapopokea nguvu hii, sio ujasiri tu, Roho Mtakatifu, hii nguvu ya Roho Mtakatifu inapoingia ndani yako, wewe unakuwa mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Roho inatusaidia, inatufundisha, unafundishika. Kuna vitu vingine huvijui, lakini Roho Mtakatifu anakufanya uvijue. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umejaa Roho Mtakatifu, hata maandiko unapewa uwezo wa kuyaelewa maandiko, unapewa ufunuo kwenye maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunachokizungumza kwamba mtu aliyejaa nguvu hii anakuwa na uwezo mkubwa sana wa kumbukumbu. Watu wengine ukiwaambia fungua Biblia, fungua kitabu cha Mathayo, anaanza ufunuo. Lakini ukiwa umejaa nguvu hii, unapewa kuelewa haraka tu, ukifunua tayari unajikuta umeweza kufikia kwenye maandiko kwa mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna faida nyingi ambazo tunazipata tunapopokea nguvu hii. Leo ipokee katika jina la Yesu. Nguvu hii ni moto. Nguvu hii ni moto ambao unawaka ndani mwako kukufanya usikie kumtumikia Mungu, kukufanya wewe uone kwamba kumtumikia Mungu ni jambo ambalo la baraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Na leo hii itakuwa hivyo hivyo kwa muda mchache tu, kwa dakika hizi chache, kwa sababu Mungu hana upendeleo, atafanya kwako pia katika jina la Yesu. Na tunapokuwa tumeokolewa, ili uwe Kristo kamili, unapokuwa umeokolewa, ili uwe Kristo.
Wa 17. Nitasoma mwenyewe. Yohana Mtakatifu sura ya 14 na mstari ule wa 17 nitasoma. Biblia inasema hivi. Yohana 14 mstari wa 17, neno la Mungu linasema hivi: ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Huyo Roho Mtakatifu anakaa kwetu. Sema yuko kwetu, yuko hapa. Swala aingie hapa. Haleluya. Yuko hapa, yuko kwetu, lakini unachotakiwa ufahamu, afanyeje sasa awe ndani? Ili awe ndani yako ni kutambua wewe ni hekalu la Mungu. Na hekalu la Mungu anakaa Roho Mtakatifu. Wakorintho, singeweza kusoma kuna Wakorintho, utasoma Korintho wa kwanza sura 3 mstari wa 16. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 anasema sisi ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anapaswa kuwa ndani yetu. Roho Mtakatifu ndiye anayekutia muhuri kwamba sisi ni wana wa Mungu. Haleluya. Ndio maana hatuwezi kukamilika kama hujajaa Roho Mtakatifu. Bado kuna jambo unatakiwa ulifanye. Haleluya. Ukiwa umeokoka, umeshabatizwa tayari, kuna jambo unatakiwa ulifanye ili ukamilishe wokovu wako. Haleluya. Na hili jambo ni kupokea Roho Mtakatifu. Warumi sura 8 mstari wa 9. Warumi, kitabu cha Warumi sura 8 mstari wa 9, maandiko yanasema hivi. Warumi sura 8 mstari wa 9, Biblia inasema mtu akiwa hana Roho Mtakatifu huyo si wake. Ngoja nisome. Warumi sura 8 mstari wa 9, Biblia inasema hivi: lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mnafuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kwa nini anasema hivi? Roho Mtakatifu ndiye anakutia muhuri kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Haleluya. Sema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika nani? Wana wa Mungu. Yohana 1:12. Kwa hiyo tunafanya wana wa Mungu, tunakamilishwa kuwa wana wa Mungu kwa Roho Mtakatifu. Tusonge mbele zaidi. Kwa hiyo kazi ya huyu Roho Mtakatifu Nitasoma waraka kwanza wa Yohana sura ya pili. Sura ya pili na mstari wa 26 mpaka 27. Angalia, nawaandikia haya katika habari za wale wanaotaka kuwapoteza. Nawaandikia haya kwa habari za wale wanaotaka kuwapoteza. Nanyi mafuta yale mliyopewa ndani yake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja mtu awafundishe. Lakini kama mafuta yake yanapowafundisha, lakini kama mafuta yake yanapowafundisha, lakini kama mafuta yake yanapowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Haleluya! Hayo mafuta ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Leo watu wanaenda wanachukuliwa na madhehebu ya uongo, wanachukuliwa na manabii wa uongo, wanachukuliwa na mitume wa uongo, kwa sababu tu hakuna kitu kinachowadhihirishia tuko kweli. Lakini mahali popote unapoona roho ndani kuna kitu kinakataa, kama umejaa Roho Mtakatifu, jua hapo sio mafundisho ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Karibu tunafika. Roho Mtakatifu kama nilivyosema, anatupa ujasiri wa kushuhudia, anatupa hekima ya kuzungumza na anatuondolea uoga. Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu, ukiwa umejaa Roho Mtakatifu ndani mwako, hutakuwa muoga muoga. Ukitumwa kwenda kushuhudia, hutakuwa muoga muoga. Leo hii watu wanaambia, hebu nendeni mkashuhudie. Utaona binti akienda anaangalia, ni huyu mbaba huyu nitamwanzia wapi? Amepaki Prado yake hapo nje, anasema twende tukamshuhudie mwingine, yule hapana, yule hapana. Ukiwa umejaa Roho Mtakatifu, hata mtu awe na fedha, hata awe na tajiri, utamkazia macho. Hutaogopa mtu yoyote. Unakuwa tayari una nguvu ya kukabiliana na mtu yoyote bila uoga. Una nguvu ya kuzungumza mahali popote bila uoga, kwa sababu hiyo ndio nguvu ambayo tunaambiwa tutapokea nguvu. Mwambie mwenzako, mwaka wa kutiwa nguvu, mwaka wa kutiwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nizungumze wakati tunataka kufikia mwisho, jinsi ya kupokea nguvu hii. Amini ni ahadi ya Mungu. Jambo la kwanza, ukitaka kujaa Roho Mtakatifu haraka, amini ni ahadi ya Mungu. Haleluya, haleluya. Pili, amini wewe ni hekalu la Mungu. Tatu, maanisha. Unapoomba maanisha. Mwambie mwenzako maanisha. Unajua kumaanisha? Kumaanisha maanake, nizungumze kwa mfano kadogo. Unaweza kuwa na mtoto wako, anataka kwenda na wewe, wewe hajaoga. Anakuona unataka kwenda sokoni, yule mtoto mdogo hajaoga na anajua unamwacha. Angalia kilio anachopiga. Atapiga kilio, atalia mpaka kwenye daladala. Mama anamwambia, acha nikifungie mgongoni akijaoga, nitendeni hata sija akagongwa gari. Amemaanisha. Maanisha. Bwana Yesu asifiwe. Maanisha kama mtu mwenye kiu, tayari utajaa Roho Mtakatifu. Mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Yako maandiko ya kumaanisha kama Elisha alivyomng'ang'ania Eliya, kama Yakobo alivyomng'ang'ania malaika, akamwambia usiponibariki sikuachi. Kwa hiyo mtu yote anayemaanisha chochote atakipokea kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kutaja maandiko mengi, lakini twende kwa yale machache kwa sababu ya muda. Biblia inasema tangu wakati wa Yohana Mbatizaji hata sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati huu sasa, kwamba watu wanapokea nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Leo ng'ang'ania, mwambie mwenzako ng'ang'ania. Ng'ang'ania. Na mwisho, tunapokea Roho Mtakatifu sio kwa kuambiwa, kuna wahamasishaji. Haleluya. Kuna watu wanahamasisha, wanaambia ukitaka kujaa Roho Mtakatifu sema tu asante Bwana Yesu asifiwe. Luka 11 mstari wa 13. Kama una macho kasome. Luka 11 mstari wa 13 anasema hivi. Labda nisome andiko hilo kwa kumalizia. Luka 11:13. Biblia inasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto vipawa vyema, je, Baba yenu wa mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamuombao? Baba mbinguni atasema hatazidi, atakupa katika jina la Yesu. Atakupa katika jina la Yesu. Wakati ni wakati ambao uko tayari? Uko tayari kuomba? Uko tayari kuomba? Siri moja ni kuomba kwa sauti. Mwambie mwenzako kwa sauti. Usinong'one, omba kwa sauti. Yeye mwenyewe sauti yako unapoomba, usisikilize wenzako, omba kwa sauti, atakujaza katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inazungumza kwenye Zaburi ya 81 mstari wa 10, panua sana kinywa chako nitakijaza. Haleluya. Unapoenda kupanua sana kinywa chako mchana wa leo atakijaza katika jina la Yesu. Usijaribu kuigiza. Wengine wanaigiza, unaona mtu anaomba shaka na baba baba anaenda hivi na baba baba saka na baba. Usiigize. Mungu ni mwaminifu. Omba atakupa. Amesema kila ombaye, kila ombaye. Simama pale. Shindana na ulimi wako wakati unaomba, utasikia ulimi wako wakati ni mzito. Hapana, usishindane na uachie ulimi, useme kile unachotaka kwa sababu wakati huu. Inua mkono wako mmoja. Baba, tumesimama watoto wako katika hema hii. Tunahitaji kuomba.